Usisahau kugusa neno subscribe lililopo chini ya video yetu kisha weka alama ya kengele kupata habari kwa wakati zile za michezo pamoja na zile za afya. Na tukizungumzia usajili katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambao ni mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu NBC, lakini pia walipata mafanikio makubwa kufika katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Wanalo jukumu kubwa kuweza kulinda na kusalia na ubora wa kikosi chao ambacho kimewapa mafanikio makubwa, nikimaanisha kuweza kuwalinda nyota ambao walifanya vizuri sana katika kikosi hicho, hususan Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala, Juma Shaban, Jezedu Kapel Moloko na wengine wengi ambao hawa unaweza ukasema ni ngumu sana kuwalinda kwani mikataba yao iko mwishoni, lakini kwa ubora wa uongozi wa klabu hiyo wana uwezo wa kuwalinda. Ukiachana na hayo, pia klabu ya Yanga inalo jukumu kubwa la kufanya usajili bora kabisa dirisha hili ambao unaweza kuimarisha kikosi hicho hususan katika maeneo ambayo yameonekana kuwa na mapungufu. Pia baada ya kuondoka kwa Feisal Salum, tumeona klabu ya Yanga pamoja na Mwalimu Nabi wakiwa kilihangaikia sana eneo la kati ambalo lilionekana kupata changamoto zaidi. Katika kulihakikisha hilo linaenda sawa, klabu ya Yanga wameshaingia sokoni ili kuweza kupata maboresho ya kikosi hicho hususan katika eneo hilo la kiungo. Na kwa kufanya hilo, klabu ya Yanga katika taarifa ambazo ni za kweli kabisa na ni tetesi ambazo zina asilimia nyingi zaidi, ukiachilia mbali afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe kusema kwamba wamemalizana na namba 6 na hakuna anayemfahamu hata jina la mwanzo, lakini sisi tayari tumeshang'amua kufuatia uchunguzi wetu wa ndani na tetesi zinasema namba 6 huyo anaitwa Che Malone Fondoh kutoka Coton Sport FC ya nchini Cameroon. Ni kiungo wakati, kiungo mkabaji asilia namba 6 mwenye umri wa miaka 24 na urefu wa mita 1.79. Ni fundi kweli kweli, anatumia mguu wa kushoto, anahusishwa na kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuja kuwalinda mabeki ambao ni pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka Dickson Job na Kibwana ambaye yeye atakuwa mbele yao kuweza kukata umeme kwa uhalisia kabisa. Ni fundi ambaye anaweza kuisaidia klabu ya Yanga baada ya kuondoka kwa Feisal Salum ambaye yeye amejiunga na klabu ya Azam. Lakini pia kumekuwa kukihusishwa na tetesi tofauti tofauti za kusema klabu ya Yanga inakwenda kumchukua Jonas Mkude ambaye amewachwa na klabu ya Simba Dar es Salaam. Hizo ni tetesi ambazo bado kiufundi hazijaweza kuwa ni tetesi za kweli. Hivyo kupitia chaneli yetu hii sisi tutakujuza taarifa zote zinapotoka kwa wakati, zile za usajili, lakini pia taarifa mbalimbali za afya ambazo unaweza kupata elimu bure kupitia chaneli yetu. Tumeshaziposti nyingi sana, unaweza ukazitembelea ukajifunza mengi kuhusiana na afya. Lakini pia kama utakuwa na swali lolote ama sehemu hujaelewa, unaweza kuacha comment yako kama swali, tutaifanyia kazi kwa wakati. Subscribe kisha weka alama kengele kwa habari zaidi.